Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, Mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, hii ni Star TV Tanzania. Asante kwa kuichagua Star TV Tanzania. Tunakuangazia siku yako, we brighten your day. Asante sana kwa sababu ya kuichagua Star TV Tanzania. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi karibu sana mtazamaji, kama ndio kwanza unawasha runinga yako sasa hivi, huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yamekuwa akikujia hapa kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda ni ule ule kuanzia saa 2 kamili mpaka kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili usiku kumradhi.
Na 0628 55 50 97.
Na
Tuma ujumbe wako nasi tutaendelea kusoma. Na utaratibu wa siku ya leo, tutafunguliwa mkutano wetu na wimbo kutoka kwaya ya The Living Hope unaosema Pendo Lake.
Gilgal, Pendo lake. Okay.
Mara tu baada ya wao kuimba, basi watafuatiwa na kwaya ya Gilgal Sekondari ambao wataleta wimbo wa mkutano ili kukaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya mwendelezo wa somo lile ambalo tulishia ni neema sehemu ya pili.
Na atakayefungulia mkutano kwa maombi?
Siku ya leo atakayefungua mkutano wetu kwa ombi ni Mwalimu Abednego Kyando.
Mwalimu Abednego Kyando ndiye atakayetufungulia mkutano kwa maombi. Mtazamaji, karibu sana, tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo na kukumbusha, endelea kufuatilia matangazo haya kwenye Twitter, Facebook, vile vile YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania. Unaweza ukaendelea kuyapata huko. Unaweza pia ukamkumbusha ndugu, jamaa na rafiki pamoja na jirani, mwambie sasa hivi matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda kupitia Star TV Tanzania yako hewani, basi anaweza akafuatilia kwa namna yoyote ile. Asante kwa sababu ya kuichagua Star TV Tanzania. Tutarejea hapo baadaye. Mwalimu Abednego Kyando, karibu sana kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Tutarejea hapo baadaye.
Tusimame tuombe. Tunasema asante Mungu wetu kwa masaa ya jioni. Baba, tunakushukuru kwa upendo Baba, Mungu wetu. Umefika tena wakati Baba tumekuja Baba tukuabudu Mungu wetu. Kuwa nasi, anza nasi Mungu wetu. Neema yako Baba ikatufunike tangu sasa Baba na hata milele. Nakushukuru. Amen.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Nilipozama katika tope la dhambi, kapotea kabisa machoni pa Bwana, kajihisi kupoteza utambuzi mbele zake, kwamba sikumbukwi naye tena. Thamani alonipa nimeipoteza, najihisi mtupu tena kiwa narejea kwake, ndipo ninatambua ananikumbuka. Nilipozama katika tope la dhambi, kapotea kabisa machoni pa Bwana, kajihisi kupoteza utambuzi mbele zake, kwamba sikumbukwi naye tena. Thamani alonipa nimeipoteza, najihisi mtupu tena kiwa narejea kwake, ndipo ninatambua Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya.
Wapendwa watazamaji wangu, mbarikiwe na Bwana. Mbarikiwe sana. Na nashukuru kwamba tunaendelea kushirikiana vizuri katika mahubiri haya. Watu wengi kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Wanabarikiwa, wanabarikiwa sana. Na tumeona jinsi gani meseji mbalimbali zinazotolewa kuonyesha kwamba watu wamekubali kufanya mabadiliko makubwa. Haleluya! Haleluya! Mbarikiwe sana sana sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni sana. Tulikuwa na somo zuri ambalo tunaendeleza juu ya neema. Neema, sehemu ya kwanza, sasa sehemu ya pili. Wapendwa watazamaji wangu, tumeokolewa kwa neema. Haleluya! Tumeokolewa kwa neema. Upendo wa Mungu wa pekee sana. Unajua, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kuasi sheria ya Mungu, kwa kula lile tunda ambalo Mungu amekataa, dhambi ikawa imeingia katika ulimwengu huu. Na tunakufa ni kwa sababu tulianguka katika dhambi. Baba yetu Adam alianguka katika dhambi, akavunja sheria ya Mungu, na sisi kama uzao wake tumebeba laana hiyo, tunakufa. Kifo kimeingia katika ulimwengu huu. Lakini tunaona upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa. Alituonea huruma, alituonea huruma, akasema, wanangu, kufa mtakufa, shida mtazipata katika ulimwengu huu, matatizo na magonjwa mtayapata, kwa sababu mlikubali kuwa chini ya yule adui ambaye ni Shetani, na huyo ndiye atakayeleta mambo hayo yote. Hatimaye ndiye atakayeleta kifo na magonjwa na shida zote na umaskini mtavipata. Lakini hayo yote mimi kama baba yenu, kama muumbaji wenu, nimewekea mlango wa kutokea. Mtakufa, mtarudi katika mavumbi, lakini nimewekea mlango wa kutokea. Mtaokolewa na kupata uzima tena. Haleluya! Upendo wa ajabu sana wa Mungu wetu. Alituonea huruma, alituonea huruma. Ndiyo maana wapendwa watazamaji wangu, Yesu alikuja duniani. Katika kitabu kile cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Hiyo ni neema. Neema, kwa maana hatukustahili kuishi tena. Hatukustahili kuishi tena. Tungelikuwa tunazaliwa tukifa tunarudi katika mavumbi, tunapotelea hapo, hakuna maisha. Lakini ashukuriwe Baba yetu wa mbinguni, hekima yake isiyochunguzika, upendo wake usiopimika, huruma zake za ajabu kwa ajili ya mwanadamu. Akasema, mwanadamu utaishi tena, lakini nakupa nafasi tena, kwamba ukimwamini Yesu hutapotea, utaupata uzima wa milele. Wapendwa watazamaji wangu, hiyo ni neema, ni neema ambayo Mungu wetu ametutolea wanadamu wote. Kila amwaminie Yesu Kristo hatapotea, bali ataupata uzima milele. Lakini tukimkataa Yesu Mwokozi wetu na Bwana wetu, hatuna uzima wapendwa. Tukifa tunakufa, tunapotea ardhini, hakuna maisha tena. Yesu ameshika uzima wetu, na ndiyo maana yeye anasema ninazo funguo za kuzimu. Anazo funguo za mauti na kuzimu Yesu. Kumbe yeye ndiye ana madaraka ya kukufanya wewe uishi au upotee. Pendwa mtazamaji wangu, jambo hili ni la pekee sana.
Wapendwa watazamaji, tunapenda uzima, tunapenda uhai, na ndiyo maana tunahangaika ili uhai uwepo. Tunapenda kuishi kwa sababu mwanadamu kwa asili yeye anapenda kuishi. Kifo kimekuwa ni kigeni sana, kigeni sana kwetu. Ndio maana kifo kinapotokea tunatoa machozi, tunalia, tunahuzunika. Mwenzetu anapokufa tunahuzunika. Na wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie huzuni hiyo ni ndani ya moyo, ndani ya moyo, kwa sababu ukifa hauwezi, mtu anayehuzunika hajui kwamba huyu mtu nitakuja kumuona tena au la, au la. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie kuna njia mbili: kuishi tena au kupotea milele. Kuishi tena ni pale tunapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaishi tena. Lakini kama tukimkataa Yesu, tutapotea. Tutapotea, tutakuwa kama udongo. Kama unavyoona udongo ndivyo utakavyokuwa. Hakuna maisha tena hapo. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa neema hii ni kubwa sana kwa ajili ya mwanadamu. Tumekombolewa kwa neema, hatukustahili kuishi. Lakini je, neema hii inatuongoza kuvunja amri za Mungu? Inatuongoza kuvunja mausia ya Mungu? Inatuongoza kuvunja sheria za Mungu? La! Neema haituongozi kuvunja amri za Mungu, bali inatuongoza kuwa watii na wanyenyekevu juu ya amri za Mungu. Kwa sababu gani? Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, kwa sababu gani tulinusurika? Tulinusurika ila ni kwa rehema za Mungu, kwa upendo wa Mungu ametupa nafasi nyingine ili tusipoteze maisha yetu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, neema haikuongozi kuvunja amri za Mungu, haikuongozi kuvunja maagizo ya Mungu, haikuongozi kamwe. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Kama neema inatuongoza kutii amri za Mungu, tufanyeje? Katika kitabu cha Mhubiri 12 pale mstari wa 13 anasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nao uzishike amri zake. Hii ndiyo jumla ya maneno yote, mche Mungu nawe uzishike amri zake. Tutapataje kupona? Waibrania 2 mstari wa 3. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wokovu tutapataje kupona kama hatutathamini maagizo ya Mungu, sheria za Mungu, amri za Mungu, kama hatutazithamini? Unajua Mungu ametupa nafasi kwa sababu mwanadamu alipewa amri, usile tunda hili. Sasa leo Mungu amekuja tena katika awamu nyingine kwamba mwanadamu ataokolewa kupitia Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo. Lakini Mungu wenyewe ametoa amri zile ambazo ni kama kioo. Ndio maana wana wa Israeli walipoona wamevunja moja ya amri, walibeba kondoo, walibeba mbuzi, wanakwenda kwa kuhani ili wapate msamaha. Mbuzi anachinjwa asiye na hatia ili aweze kusamehewa dhambi zake. Sasa kondoo hao, mbuzi hao, kuku hao, hao njiwa, sasa hakuna haja tena isipokuwa wote tunamwangalia Yesu. Wote tunamwangalia Yesu. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa utaona kwamba kumbe kupitia Yesu Kristo sisi sote tunapata kuokolewa. Lakini Mungu akatupa sasa maagizo kwamba wanangu, sasa ili muwe thabiti, ili mjue kutofautisha mema na mabaya. Mema na mabaya, kwa sababu ulimwengu huu umejaa vita, mapambano. Shetani anajaribu kuwakandamiza wanadamu wapotee milele. Wapotee milele. Sasa Mungu kwa upendo wake akatupa, akatuagiza, akatuonyesha ili tuweze kupambanua jema na baya, akatupa amri zake 10.
Amri 10 ni kioo kwetu kinachoweza kutuonyesha tunakwenda sawa au hatuendi sawa. Na hivyo tutaendelea kumwomba Yesu atusaidie sana ili tuweze kwenda sawa sawa na maagizo hayo. Mpendwa mtazamaji wangu, kama amri za Mungu hazipo, hatutaweza kupambanua jema na baya. Hatutaweza kupambanua. Na shetani anaweza kutufanyia vyovyote vile, na kwa sababu hatujui mwelekeo. Amri 10 ni njia. Amri 10 ni njia, mpendwa mtazamaji wangu. Mpendwa mtazamaji wangu, ni njia ya sisi kutusaidia. Na ndio maana mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, amri hizi tuziangalie sasa kwa undani wake, na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Amri 10 ni zipi? Hizo amri anazo zimezungumzwa kwamba zimezungumzwa huko nyuma kwamba mche Mungu na uzishike amri zake. Hizo ni zipi? Pale anasema katika Kumbukumbu ya Torati, anazungumza anasema, Mungu anataka nini kwako Israeli? Mungu anataka nini kwako mwanadamu? Kwa sababu ametoa vyote kwa ajili ya kukuokoa. Sasa wewe unatakiwa ufanye nini? Kuonyesha kwamba kweli nathamini wokovu huu, nathamini damu ya Yesu Kristo, naithamini sana. Wewe unatakiwa ufanye nini? Anasema mche Mungu nao uzishike amri zake. Anasema na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Anasema kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri, upate baraka, upate uzima. Haleluya, haleluya, upate uzima. Mungu anataka nini? Kwa sababu ametoa vyote. Kristo amekuja kwa ajili ya kubatilisha ile hukumu ya wewe mwanadamu kufa na kupotea. Lakini sasa kwa kumwamini Kristo, sasa mwanadamu anaokolewa. Sasa anataka nini Yesu kwako? Anataka nini Mungu wetu kwako? Ndio maana Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Ukinipenda kwa hiari. Sasa Mungu hapa halazimishi. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari 15, ukinipenda utazishika amri zangu. Maana yake Mungu halazimishi. Anataka we mwenyewe kwa hiari yako umethamini damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Sasa kwa hiari yako mwenyewe unakubali kuyatii mapenzi yako, na unapokubali kuyatii mapenzi yako unasema kwa kweli Mungu wangu ameniokoa mimi nisiyestahili. Ameniinua mimi masikini ambaye nilistahili kupotea milele. Unasema hivyo kwa sababu umeona upendo. Upendo wa Mungu umekuvuta. Wapendwa watazamaji wangu, tunatii amri za Mungu ni kwa sababu ya upendo wa Yesu. Haleluya! Ni kwa sababu ya upendo wa Yesu kwetu. Alikufa kwa ajili yetu. Ndio maana kwa hiari na kwa kujitoa na kwa kufurahi. Ndio maana Daudi anasema naifurahia sheria yako. Kwa sababu gani? Hiyo sheria aliyoitoa Mungu inakuonyesha jinsi Mungu alivyokuokoa. Mpendwa mtazamaji wangu, hizo amri ni zipi sasa ambazo zimesisitizwa sana? Katika kitabu cha Luka 18 pale mstari wa 20 anasema kijana mmoja tajiri alimwendea Yesu akamwambia, Bwana Yesu, angalia, mimi nampenda Mungu wangu, nifanye nini niupate uzima wa milele? Nifanye nini nipate uzima wa milele? Unajua Yesu alivyomjibu ndio hii Luka 18 mstari wa 20, wazijua amri. Kwa nini Yesu anatangulia kwamba kumwambia kijana yule ili upate uzima wa milele, je, unazijua amri? Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Wapendwa watazamaji wangu, hizi amri utazipata wapi ambazo mlolongo wake uko huko? Kwa sababu kijana alitaka kujua kwamba ili ni upate uzima wa milele nifanye nini?
Unajua Yesu alisema wazijua amri, akasema usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie uongo. Akasema kama ndio hizo zile zilizoandikwa na Mungu mwenyewe, hizo toka utotoni mwangu ninazijua na ninazifuata na nazitii. Akasema umepungukiwa na neno. Umepungukiwa neno. Uza ulizo navyo uwape maskini, kisha unifuate. Unajua Yesu kwa nini alisema uza ulivyo navyo uwape maskini kisha unifuate? Maana yake alitaka kujua kwamba, alitaka kumwambia yule kijana, pamoja na kwamba unazitii amri hizo, lakini utambue kwamba mimi ni Mwokozi wako, mimi ni Bwana wako, mimi ndiye niliyekuja kubatilisha hukumu ya wewe kufa. Kumbe ukiniamini mimi utaupata uzima wa milele. Maana yake utakamilisha hitaji kuu la wewe kupata uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, unaona jinsi Mungu anavyotuongoza. Wazijua amri. Kumbe hatutaweza kukwepa wanadamu. Hatutaweza kukwepa wanadamu. Amri za Mungu ni njia ya sisi kwenda kupata uzima wa milele. Tunapomwamini Yesu, Yesu mwenyewe anarejesha, anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Ukinipenda utazishika amri zangu. Sasa hizi amri ambazo Yesu alizitaja hakuzimalizia zote zile. Ukitaka kujua zote basi utazipata katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 2 hadi wa 17. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Pendwa mtazamaji wangu, haya anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu ametangaza wivu. Mungu ametangaza nini? Wivu. Eti Mungu anasikia wivu. Kama wewe umechonga sanamu na kuziabudu, anasikia wivu. Kama wewe unavunja amri zake Mungu, anasikia wivu. Kama unaabudu miungu mingine, Mungu anasikia wivu. Kumbe Mungu anasikia wivu. Mungu anasikia wivu. Hata mimi kama mwanaume niliyeoa nina wivu. Kama mimi mwanaume niliyeoa nasikia wivu. Haleluya! Mke wangu awe anasikia habari za wanaume wengine, anakuja kunihadisia kusema baba Anze, unajua nimepata habari za mwanaume fulani anaeleza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe mama, hebu mazungumzo hayo maliza kwanza. Hatuendelei na mazungumzo hayo. Sitaki kusikia habari za mume mwingine. Lazima aniambie mume wangu umependeza. Haleluya. Ninasema sawa kabisa. Unajua mume wangu wewe si kama wale. Safi kabisa. Hayo ndio mambo ya kusikia. Sio nisikie habari za mwanaume mwingine, wivu unaingia. Jamani wanaume tunakubaliana? Kumbe Mungu anasikia wivu. Mungu anasikia wivu. Wewe unapoabudu miungu mingine na masanamu mengine, Mungu anasikia wivu. Ndio maana anasema usijifanyie, mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Unaona? Nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kumbe Mungu anasema wale watu wanaonichukia mimi, wanachukia sheria zangu, wanachukia maagizo yangu, ninawapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne.
Unaona sasa? Maana Mungu anaondoa baraka katika kizazi ambacho kinachukia amri za Mungu. Zinachukia amri za Mungu. Haya maneno hayawezi kutanguka. Yako vile ndio Mungu. Wivu ni wivu. Mungu ana wivu watu wanapovunja sheria zake. Na kama wakizivunja sheria zake, Mungu analeta adhabu kubwa kwa watu wa namna hiyo. Analeta adhabu kubwa kwa watu wa namna hiyo. Na ndio maana anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mheshimia, hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Jina la Mungu ni takatifu, lenye heshima. Waisraeli walikuwa wakifunika nyuso zao wanapolitaja jina la Yesu, jina la Mungu. Wanapotaja jina wanafunika, hawalitamki inavyotakiwa kwa sababu ni jina takatifu. Jina takatifu. Lakini ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Mungu anasema ikumbuke. Maana yake ni kwamba usije kusahau mahali hapo nyeti. Mwalimu anapokuja darasani na kuanza kuwafundisha wanafunzi wake, anawaandaa kwa ajili ya mtihani. Anawaandaa kwa ajili ya mtihani. Mwalimu mwenye busara, mwalimu mzoefu, mwalimu mwema, anapofika kwa wanafunzi wake anaoandaa kwa ajili ya mtihani, anaanza kuambia topic mbali moja baada ya nyingine, lakini mahali ambapo anajua kwamba mtihani utatokea, maswali yatatokea, na kwa sababu ana uzoefu maswali kadha wa kadha yanayotokea mara kwa mara kwa namna fulani, atawaambia angalieni mahali hapa, soma kwa bidii, kumbukeni mahali hapa, msisahau. Atasisitiza sana. Wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu dunia hii iko kwenye mtihani mkubwa. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni ni mwema sana, anatukumbusha kwamba mkumbuke, kwa sababu adui huyu yuko huku na kule, atawapotosha tu. Sasa kumbukeni, wekeni kwenye akili, wekeni kwenye mawazo, mtembeapo, muingiapo, mlapo, muwasimulize hata watoto wenu. Kumbukeni, kumbukeni. Kumbe ndio maana anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Alafu kumbuka hapa anasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hiyo ni ya Mungu, ila ametupa sisi wanadamu kwa sababu ametuumba kwa sura yake, kama mfano wake, na ndio maana ametupatia kwa upendo wa ajabu sana. Kumbe Sabato ni ya Mungu. Sisi hatuna mamlaka nayo, wala hatuwezi kugeuza mpaka Mungu mwenyewe yeye ndio aseme. Hatuwezi kugeuza kusema tutaacha Sabato hii ya siku ya saba tunakumbuka ufufuo. Nani amekuambia wakati hii Sabato ni ya Mungu? Ni ya Mungu. Sasa ndio maana anasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Wapendwa watazamaji wangu, lakini pia amri inayofuata inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi apewayo Bwana Mungu wako. Wazazi wetu tuwaheshimu sana, tuwaheshimu sana. Lakini tunaona kuna watu shetani anawaingia. Mzazi alipokuwa kijana alihangaika na wewe, alihangaika sana. Katoto ulipokuwa katoto kachanga unajikojolea, mzazi hakuona kinyaa, alikuhudumia kwa upendo sana, kwa upendo sana. Na ndio maana Mungu anasema waheshimu baba yako. Ameona kazi kubwa ya wazazi walioifanya kwa ajili ya malezi yenu, kwa ajili ya malezi yetu. Na ndio maana anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Lakini leo hii shetani ameingilia kati, anajaribu kuvuruga watu. Watu wanafika mahala anasema huyu mama huyu amekuwa mchawi, analoga watoto wangu, anafanya mambo kadha wa kadha. Mpendwa mtazamaji wangu, ni hila na udanganyifu wa shetani ili uvunje amri ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, usiwaheshimu. Ni hila tu, kwa sababu tunajua fikra za shetani ni uchonganishi. Ni uchonganishi. Atajaribu kuchonganisha wewe na wazazi wako. Mama anapozeeka anakosa ile sura nzuri aliyokuwa nayo akiwa binti. Sasa ile sura ambayo mzazi wako amekuwa mzee sana, shetani anakuletea kwenye akili yako kusema, unaona mama huyu, angalia hata macho yake yamekuwa mekundu. Mekundu. Mekundu jamani. Sasa huyu hafai, ndio anayeloga watoto wako. Unaona watoto usiku zima wanakohoa, aliwakaba makoo. Kumbe wewe ili uweze kuvunja hiyo amri, unachukua hatua ya kumua, kumpiga, kumfanyia jambo baya. Wapendwa, ni hila tu za shetani kwamba usimheshimu mzazi wako. Mzazi wako ni tunu, ni furaha. Yaani unapomwangalia mfurahie, kwa sababu ni mzazi wako aliyekuleta katika dunia hii. Anachokihitaji mpelekee haraka sana. Hata mimi mzazi wangu akiniambia, Andrea, kuna shida fulani hapa. Mama unasemaje? Mama unasemaje? Shida hii sasa inabidi uje mara moja. Haraka sana. Haraka sana. Kwa mama. Kwa mama kwenda kunyonya, kufurahia. Si kila mtu anajivunia mzazi wake jamani. Na nyinyi watoto tunaonaga wazazi wenu wanapokuja hapa, unaona katoto kanafanana pua na baba yake, kanafanana shingo, kutembea, kuweka bega namna hii kama baba yake. Sasa lazima ufurahie wewe ulivyo ni ndivyo alivyo mzazi wako. Umpende, umheshimu. Ndio maana Mungu wetu wa upendo wa ajabu sana ametoa amri hii kwamba tuwaheshimu wazazi wetu. Ameona jinsi wanavyohangaika. Alafu kama unataka laana ya papo kwa papo isiyochelewa, usimheshimu mzazi wako. Usimheshimu mzazi wako. Kumbe mzazi lazima umheshimu, umpende. Hata kama unajua tuna mafundisho haya mazito. Wakati mwingine mzazi atasema, mwanangu, nasikia umeanza kutunza sabato badala ya siku ambayo nilikulelea. Sasa unamwambia baba, wala usiwe na wasiwasi, hilo ni neno la Mungu. Unajua tulikosea huko mwanzo. Mweleze kwa upendo. Na kwa kufanya hivyo utamwokoa na mzazi wako, kwa sababu Mungu anajua unataka mzazi wako na yeye aokolewe aweze kuishi pamoja na wewe mbinguni. Haleluya! Haleluya! Kumbe mambo mazuri, wazazi wakati mwingine wazazi wanaweza kuwa wamepitiwa, hawajaelewa. Hawajaelewa. Sisi kama watu ambao tumeelimika, tumefahamu, tumetambua hila za shetani, turudi kwa wazazi wetu kwa sababu tunawapenda, tuwaambie baba, hey, unajua tulikwenda nje ya maagizo ya Mungu, njia ni hii. Njia ni hii. Unajua mzazi wako siku ile atakapochukuliwa na Yesu kwenda mbinguni, atasema mwanangu, kwa kweli mwanangu ananipenda sana. Ananipenda sana. Atakukumbatia kwa sababu mnafurahia uzima wa milele ambao Kristo amewapa. Upendo wa ajabu. Kumbe yaliyo mema tuambie wazazi wetu. Tuambie wazazi wetu, tusione soni, kwa sababu tutajiokoa sisi na wazazi wetu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Lakini wapendwa watazamaji wangu, tena hii kuheshimu wazazi kuna baraka. Unapata miaka mingi, unaishi miaka mingi.
Kazini kwako kutakuwa na baraka. Katika biashara zako kutakuwa na baraka, kwa sababu wazazi wako watasema watoto wangu hawa wananipenda, wananijali. Anakuombea na sala hizo zinasikika kwa Mungu haraka sana. Usiue. Mungu anatuonya tusiuane. Unajua, ndio maana dunia hii inachafuka. Shetani anajaribu. Unajua shetani alimshindikiza Kaini kuua. Ndio leo shetani anafanya hivyo. Anafanya hivyo. Tunashukuru serikali imeweka magereza, imeweka polisi, imeweka sheria, mahakama, ili vyote hivi viweze kusimamia usalama wa wanadamu. Kwa sababu shetani anatamani watu wawe wanachinjana, watu wanauana ovyo ovyo. Ndio furaha yake shetani. Na ndio maana shetani, ndugu zangu, ni mtu mbaya sana. Tumkimbie na sera zake na mipango yake. Tumkimbie kwa sababu anataka kuivuruga dunia hii. Sasa Mungu ameweka neno hii, amri hii ya upendo, ya upendo. Sasa mtu anasema tumeokolewa kwa neema, hatuna haja ya kufuata sheria za Mungu. Maana yake anatuambia tuane, tuchinjane. Ndio maana yake. Kwa sababu neema ituongoze kuwa waaminifu katika sheria ya Mungu. Neema ituongoze kutii amri za Mungu. Neema ituongoze kutii maagizo ya Mungu na sheria zake. Neno lake. Neema, neema. Wapendwa watazamaji, unajua shetani ameingilia mahali hapo, anataka kuwabandua watu wasithamini sheria za Mungu, wasithamini amri za Mungu. Na matokeo yake yanakuwaje? Kama hatutathamini amri za Mungu, kama hatutathamini maagizo ya Mungu na sheria zake, dunia itakuwa ni vurugu. Itakuwa ni vurugu kubwa sana. Unaona? Sasa hawa ndio tunaoita wachungaji ambao hawataki kuinua sheria ya Mungu juu. Hawataki kuinua maagizo ya Mungu juu. Kwa sababu hiyo, wapendwa watazamaji, ndio maana maandiko matakatifu imesema hao ni manabii wa uongo. Ukiona mtu yoyote anakataa moja ya sheria nilizozisoma hapa na zilizoandikwa katika Biblia na katika kitabu cha Kutoka, anakataa mojawapo, ujue huyo ni nabii wa uongo, amembeba shetani halisi. Amembeba shetani halisi. Sasa anasema usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani kwa uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Tamaa ndiyo imewaleteleza. Tamaa njema kwa ajili ya maendeleo bado ni kitu chema, lakini tamaa mbaya ambayo inakusukuma kufanya uovu, hiyo ndio Mungu anaikataa katika mahali hapa. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, angalia, hizi ndizo amri za Mungu. Hizi amri Mungu aliziandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Biblia yote hii Mungu alikuwa akisema wale manabii au manabii au watu ambao Mungu aliwateua mafalme, alikuwa akisema wanaandika kile ambacho Mungu anasema, au anawatokea katika ndoto au anawatokea katika maono. Ndio Biblia ilivyoandikwa, au yale walioshuhudia kama mitume walivyoshuhudia Yesu anavyotenda kazi, waliandika yote hayo. Lakini mahali pekee ambapo Mungu alihusika kuandika ni amri 10, kuonyesha kwamba hii ndio msingi wa neno lake, msingi wa neno lake, msingi wa maagizo yake, msingi wa mausia yake kwa mwanadamu. Amri 10. Amri 10, wapendwa watazamaji wangu, ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Sasa kama Mungu muumba wa mbingu na nchi ameziandika hivyo, wewe unasema kwamba sisi hatuna haja kushika sheria, tumeokolewa kwa neema. Hatuna haja kutii amri za Mungu, tumeokolewa kwa neema. Wapendwa watazamaji wangu, mtu anayesema hiyo ni mchawi, kwa sababu atasababisha mambo mabaya yatokee katika ulimwengu. Yatokee katika ulimwengu. Kumbe angalia kwamba haya ndiyo Mungu ameandika katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 13, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yani zile amri 10.
Akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Jiwe la kwanza akaandika amri, usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje jina Bwana Mungu wako bure, ikumbuke siku ya Sabato. Hiyo amri ya jiwe la kwanza. Jiwe la pili, waheshimu baba na mama, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wala ng'ombe wala chochote alicho nacho jirani yako. Jiwe la pili. Kumbe hizi ndizo amri ambazo Mungu aliziandika kwenye mawe. Hakuandika kwenye karatasi, hakuandika kwenye ngozi, aliandika juu ya mawe kuonyesha kwamba amri hizi zitadumu milele. Haleluya! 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 Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, watu wengine wamemsingizia Yesu. Wanasema Yesu Bwana aliziondoa amri za Mungu, hatuna haja na amri hizo, sisi ni kumwangalia Yesu. Kumwangalia Yesu. Unafikiri mpendwa mtazamaji wangu, utamwangaliaje Yesu? Utamwangaliaje Yesu? Mpendwa mtazamaji wangu, utamwangaliaje Yesu? Yesu tunamwangalia, tunampenda Yesu tunapozitii amri zake, kwa sababu Yohana 14 mstari wa 15 anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Yesu kamwe, wapendwa watazamaji wangu, hakuhafifisha wala hakuondoa amri za Mungu. Ila hekima yetu na akili zetu wakati mwingine zinakuwa ni ndogo, ndio maana tunafikiri kwamba labda Yesu aliziondoa. Kamwe Yesu hakuziondoa. Mathayo 5 mstari wa 17 hadi wa 18 anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Hata yote yatimie. Mpendwa mtazamaji wangu, ona Yesu anavyosema zile amri zitaendelea kuwepo. Ni rahisi kwa mbingu na nchi kuondoka, lakini sio nukta ya sheria zake, nukta ya amri zake kuondolewa. Mpendwa mtazamaji wangu, ondoa wazo la kusema kwamba neema inatuongoza kuzivunja sheria za Mungu. Ondoa wazo kwamba tumeokolewa kwa neema, hatuna haja ya kuzitii amri za Mungu. Hayo ni mawazo hafifu, hayafai, yameingizwa kwa hila za shetani ili kusababisha watu wengi waasi sheria za Mungu, waasi amri za Mungu, waasi maagizo ya Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia katika kitabu cha Mathayo 15 pale mstari wa 3 wa 6 8 na 9, anasema akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Basi asiyemheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Anasema hivi, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Maagizo ya wanadamu. Sasa uchunguze maagizo ya wanadamu yakoje? Maagizo ya wanadamu. Watu wameacha sheria za Mungu, wanasikiliza wanadamu. Wanasikiliza wanadamu. Mtazamaji wangu, tumeendelea tukizungumza na kurudia mfano Konstantino aliondoa amri inayosema kwamba ikumbuke siku ya Sabato, akaweka siku yake mwenyewe. Watu wengi leo hii wanaifuata hiyo. Hayo ni maagizo ya wanadamu. Hayo ni maagizo ya wanadamu. Mpendwa mtazamaji wangu, mbarikiwe na Bwana mnaposikiliza mkutano huu, na Mungu awape moyo mkuu wa kufuata yale yote ambayo Mungu wetu anataka tuyatendee kazi katika maisha yetu. Tufanye mabadiliko. Wangapi wanasema, Yesu, naomba moyo wa kuzitii sheria zako na amri zako. Nimeelewa sasa, neema inaniongoza kutii maagizo yako na sheria yako. Wangapi wanasema hivyo? Basi tusimame tupate kuomba. Haleluya! Haleluya! Tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, utukuzwe Baba. Tunasema asante kwa ajili ya neno hili, asante kutufunulia, asante kwa upendo wako, kwa sababu Bwana unataka sote tuokolewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Haleluya.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Tunafikia tamati ya matangazo. Asante sana kwa sababu umetenga muda wako tangu mwanzo mpaka sasa hivi tunaenda kuhitimisha matangazo haya. Nikushukuru sana wewe ambaye umetufuatilia tangu mwanzo kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile wewe ambaye umepata nafasi ya kutufuatilia kupitia Star TV Tanzania kwenye runinga yako sasa hivi, na vile vile wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel ya Star TV Tanzania. Ni bahati ya pekee sana kuweza kupata hii elimu ambayo inaendelea kuletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda, na vile vile tunaendelea kukumbusha kwamba matangazo haya ni kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Naam, ilikuwa ni sehemu ya pili ya somo inayosema neema. Tumeambiwa neema ituongoze kutii sheria za Mungu.
Kabisa.
Naamini kwamba mtazamaji popote pale anapokuwapo anaendelea kujifunza zaidi na anaendelea kuzitii na kutengeneza pale ambapo ameharibika.
Haswa. Basi mtazamaji, una nafasi ya kushiriki na sisi kwa maoni, maswali, lakini vile vile chochote kile ambacho ungetamani kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu hii hapa.
Naam, ni 0628 55 50 97. Narudia tena 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako, tunaendelea kusoma kila tunakopata wakati.
Una nafasi pia kutuma ujumbe kupitia namba hiyo hiyo kwenye WhatsApp na sisi tutausoma ujumbe wako, lakini vile vile kwenye mitandao mingine ya Facebook, Instagram, Twitter, unaweza ukaacha ujumbe wako huko na sisi tutausoma sawa kabisa vile ambavyo umeshiriki na sisi. Makrina, kuna lingine?
Hapana.
Basi usiku mwema na kwaheri.
Kwako pia.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Wavunaji watafurahi pale watakaporudi, wakiyaleta mavuno kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu jumbe wetu kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Wavunaji watafurahi makaoni mwa milele yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.